Bana, mambo vipi? Tupo na Heavyweight Dulla na kubwa hasa ambalo limetukutanisha na Heavyweight Dulla ni kuangazia usajili ambao wameufanya Simba na majira ya saa 9 hivi wamemtangaza mchezaji Vedastus Masinde, huyu ni beki. Bana Dulla, vipi eh? Jicho lako linamtazamaje mchezaji Vedastus Masinde?
Of course ni kijana mdogo, mwenye umri wa miaka 19 na ndo tuseme ndo anaanza career yake kwenye top flight, manake ligi ya ushindani.
Ndio.
Sababu by the way watu wakumbuke tu kwamba huyo alikuwa kwenye ligi daraja la kwanza, amecheza Biashara United pamoja na TMA. Biashara United iliwahi kuwepo kwenye ligi miaka ya nyuma, lakini toka imeshuka ni miaka miwili sasa, na akiwa Biashara United ndo aliweza kuitwa katika timu ya vijana ya umri chini ya miaka 20 kwa mara ya kwanza. Yes, na baadaye amejiunga na TMA, lakini vile vile alicheza kwenye ile michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 20 ambayo ilifanyika kule nchini Misri. Alikuwa sehemu ya wachezaji muhimu ambao walikuwa wanaunda timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 katika eneo la safu ya ulinzi. Umeelewa, alikuwa akitengeneza pacha kwenye defense yeye pamoja na Lameck Lawi.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ndo anaanza, ndo anaingia kwenye professional career, anaingia kwenye top flight. Huko kwingine tunahesabia kama alikuwa ndo anaanza maisha ya soka. Sasa safari hii ameingia kwenye soka lenyewe la ushindani, anaingia ligi kuu, alafu anaingia kwenye timu kubwa kama Simba Sports Club.
Kama Simba.
Sawa. Kwa hiyo mchezaji kama huyu wa miaka 19 sio seme jambo rahisi kuanza kusema akifika pale atafanya 1 2 3, atakuwa hivi atakuwa hivi, kwa sababu ikumbukwe ndo kwanza anaanza, lakini at the same time ana umri mdogo, alafu anaenda kwenye timu ambayo ina pressure. Kwa hiyo anahitaji ku gain experience, anahitaji kujifunza, anahitaji kukosea ili anavyokosea aweze kujifunza zaidi na zaidi, kwa sababu huyu tunamcount miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawa na mistakes nyingi sana, anaweza akawa na makosa mengi sana na anatakiwa ajifunze.
Ndio.
Na hata ukiangalia katika mechi ambazo amecheza katika timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, kwanza alipangwa kundi moja sambamba na kulikuwa kuna South Africa ambao ndo machampion, kuna Sierra Leone, kuna Egypt yenyewe ambao ni tuseme ndo ni walohost. Unajua Egypt ndo ilipofanyika michuano, kwa hiyo Egypt ndo wamehost michuano, kwa hiyo wenyeji nafikiri kama na Zambia hivi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya michuano ilikuwa mibaya hiyo ya AFCON sasa chini ya umri wa miaka 20, kwa sababu Taifa Stars imepoteza mechi zote, na sio Taifa Stars, sorry, chini ya umri wa miaka 20.
Bana.
Sijui ni Ngorongoro, sijui kitu kama hicho. Serengeti ni chini ya miaka 17.
Ah.
Kwa hiyo ni Ngorongoro probably. Yes. Kwa hiyo hiyo timu ya taifa ya vijana imepoteza mechi zote, haijafunga goli hata moja na imeruhusu magoli 4.
Bana.
Lakini of course imekuwa haijakuwa ajabu kwa sababu hata mwaka 2021 ilikuwa hivyo hivyo. Tofauti tu ni kwamba mwaka 2021 angalau waliambulia alama kwa sababu walipata sare moja, tofauti na mara hii. Lakini tukireview katika michezo ambayo amecheza, kwa mfano kama dhidi ya timu ya taifa ya Misri ambao mimi niliuangalia ule mchezo, anaonekana ni mchezaji mwenye uwezo mzuri sana wa kupiga mipira mirefu. Unaelewa, ana uwezo mzuri wa kupiga mipira mirefu. Kama timu pinzani imekaa kwenye umbo la kuzuia au limekaa, yes, of course umbo la kuzuia defensive block kama kwenye mid block na nini, yeye akiwa na uhuru kama hajapresiwa basi ana uwezo wa kuchagua wapi anaweza akapeleka mpira. Unaelewa, mpira mirefu ana uwezo mzuri sana wa kupiga, na ndio maana hata kwenye michuano amekuwa ranked fourth, maana yake amekuwa ranked wa 4 kwenye wachezaji ambao wanapiga mipira mirefu na ikafika successful long balls, akiwa na wastani wa kupiga kama long balls 6.7 kwa kila mchezo. Of course ni wanne, maanake juu yake kuna wachezaji watatu tu ambao wamepiga pasi long balls per game nyingi zaidi, wakiongozwa na Ousmane Konate wa Senegal ambaye ana wastani wa kupiga accurate balls 10.0, si ndio? Kwa hiyo huo ni uwezo wake ambao yuko nao, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri pia wa kufanya build up, uwezo wa kureceive na kupiga pass. Ukiachana na mipira mirefu, pasi za kawaida tu hizi, ana uwezo wa kureceive, kuscan na kuweza kupiga pasi, na ndio maana kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 yeye ndo amepiga pasi nyingi zaidi na zenye ufanisi. Ana wastani wa kupiga pasi 38.7 na zenye ufanisi wa 85%. Unaelewa? Yes, kwa hiyo uwezo wake wa kupiga pasi upo juu sana kuliko mchezaji yoyote kwenye kile kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20, na ndio maana yeye amekuwa wa kwanza, lakini wa 14 overall katika michuano mizima. Kwa hiyo anaonekana hiyo ability yuko nayo. Kwa hiyo Simba kwa sababu ni timu ambayo inapenda kufanya build up kutokea nyuma, manake kuinvest kwa mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pass, kureceive mpira kwenye pressure na vitu kama hivyo, ni nafikiri ni idea sahihi.
Mm. Mm.
Na ana uwezo wa kuja kuimprove zaidi, ingawa kuna vitu ambavyo naweza nikasema anabidi awe navyo zaidi. Kwa mfano unajua beki wa sasa hivi ukiacha pia ana uwezo mzuri wa kulinda, ana uwezo wa kulinda, kufanya tackling na vitu kama hivyo, ku intercept, lakini sio mtu wa kupiga piga, kubutua butua naita.
Ndio. Mm.
Ndio maana hata ile clearance yake ni ndogo, wastani wake wa kuclear mipira pa mechi ni ndogo kuliko beki yoyote katika safu ya ulinzi ya ile timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo imecheza michuano ya AFCON. Yeye ana wastani wa kuclear mpira mara 2.3, wastani mdogo sana. Kwa hiyo sio mtu wa kubutua butua, ni mtu ambaye anapenda kupiga pass. Yes. Kwa hiyo ila tu ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba kuna vitu vya kuimprove, ana room ya kuimprove, na kama nilivyokuambia ni kijana, ikiwemo kuna kitu ambacho nimenotice. Unajua beki anatakiwa awe na uwezo wa ziada, eh? Umeelewa? Kwa mfano nitakwambia unavyokuwa umereceive mpira, sawa, dhidi ya timu pinzani ambayo ipo kwenye low block, inamaanisha mid block, yani inaanza kuzuia kuanzia katikati ya uwanja, basi angalau beki unatakiwa before hujaachia pass, kwa sababu uko free na mpira hamna alokupress, unatakiwa umconvince yule ambaye anafanya ambaye amegoma kupress alazimike kuja kukupress, either kwa kukaa na mpira huku unasogea nao ili kuweza kutumia ile space iliyopo baina yake yeye na mtu ambaye anaunda mstari wa kwanza wa press.
Mm. Ndio.
Lazima utumie ile press, kwa sababu unavyokuwa unapiga pasi ukiwa kwenye eneo lile lile huku timu pinzani imechagua kutopress, manake unaingia kwenye mtego wa mpinzani, kwa sababu mpinzani yeye hataki kukupress wewe, ila anawakava wale ambao unataka wewe kuwapigia pasi.
Mm.
Sasa ili uweze kufika kwa kuvunja ule mtego wa mpinzani, utakuwa unasogea na mpira, unasogea na mpira.
Yeah. Lazima upite
Sasa yule sema mchezaji ambaye amegoma kupress anaweza kusema huyu kama anasogea ngoja nikamdhibiti.
pinzani sasa. Mm. Mm.
Anavotoka kuja kukupress, automatically kuna space ataiacha, alafu atasaidia mchezaji mwingine ambaye alikuwa marked kufanya movement kwenye ile eneo na kupokea pass.
Mm.
Maana yake tayari umeshai disrupt ile defensive block ya timu pinzani. Sasa yeye huyu ana stick pale pale.
Mm.
Mtu yuko kule yuko hapa anapiga tu pasi due. Umeelewa? Maana yake akishampasia yule anakuwa hana option nyingine kwa sababu tayari timu imejaa kwenye eneo la katikati kwa sababu inakaba kwenye mid block.
Mm.
Sio kama umenielewa, lakini nafikiri utanielewa vizuri.
Mm. Nakupata. Mm.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho anabidi improve. Ukiona kwamba hapa timu pinzani imekaa kwenye mid block, imejaa wachezaji wengi katikati ya uwanja, la wewe uko free, alafu mbele yako kuna space kubwa ambayo inakutenganisha wewe na mtu wa kwanza anayeunda mstari wa kwanza wa pressure au wa press, unatakiwa usogee mbele ili aidha kumfanya yule mpinzani kusogea nyuma zaidi, umeelewa, ili kutengeneza muunganiko mgumu wa kiulinzi, au kumfanya yule mpinzani akusogelee wewe aje kupress na kuacha space nyuma ya safu yake ya kiungo ambayo inaweza ikasababisha mwingine kuweza kupokea mpira.
Mm.
Hichi ni kitu ambacho anabidi akifanyie kazi, lakini by the way anabidi awe aggressive enough pia, kwa sababu ya umri wake mdogo, pengine anaweza akaimprove zaidi kwenye hilo. Lakini nilichogundua pia ana uwezo mzuri wa kuruka mipira ya vichwa, umeelewa, kuwin ile mipira ya vichwa kutokana na umbile lake, ni mrefu na nafikiri ni mtu wa Musoma bila shaka Nafikiri hivyo, inawezekana ni mtu wa Musoma huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa warefu by nature, wanakuwa warefu, wana nguvu, wana uwezo wa kubata na vitu kama hivyo.
Masinde. Ipo. Mm.
Kwa hiyo anaweza akaisaidia Simba kwenye zile aerial duels, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo uwezo wake wa kutoka kwenye eneo na kusogea na mpira na uwezo wake wa kujaribu kucombine na safu ya kiungo na nini, ndio vitu ambavyo anabidi ajifunze.
Mm.
Hizo hizo ni kuimprove, hizo ni tactical abilities ambazo defender anatakiwa awe nazo kiufundi, unaelewa eh?
Improve. Mm. Mm.
Yes, lakini otherwise ni mchezaji mzuri na naamini kwa sababu anaenda katika timu ambayo ina kocha mzoefu na mzuri kama Fadlu Davids ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na vijana, kwa sababu huyu ni kijana naye pia mwingine ambaye amesajiliwa, ukizungumzia kina Maurice Abraham, sijui wakina Charles Mfuko, kina Wilson Nangu, wote hao ni vijana wadogo wadogo, Mlingo atawaunganisha na kuwafanya wawe na tuseme cream ya wale vijana wazao ambao wana uwezo mkubwa na pengine anaweza akawasaidia kuimprove uwezo wao binafsi, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini anaweza akawa msaada mkubwa kwenye safu ya ulinzi ya Simba katika miaka ijayo.
Mm. Lakini kumekuwa na kasumba ya wachezaji wanafika wanasajiliwa alafu hawapangwi.
Okay, hawapati nafasi ya kucheza.
Yeah, wapate nafasi ya kucheza.
Of course ndio maana nikasema kuna kwenye timu yoyote, especially timu kubwa, kuna mradi wa sasa na mradi wa baadaye. Mimi kwa upande wangu naamini wakina Masinde of course wanaweza kaisaidia timu inapohitajika, lakini huu ni mradi zaidi wa baadaye
Unaona katika jicho la mbele.
kwa sababu nitakwambia kitu kimoja kwamba pale Simba tayari kuna Rushine Dariak, kuna huyu Chamou Karaboue pamoja na Brother Hamza ambao kwangu mimi nawahesabia kama ni experience enough wao. Kisha kuna kina Wilson Nangu na Masinde ambao naamini wanaweza kawa mradi mzuri katika miaka ijayo, umeelewa? Kwa hiyo kwa sababu tayari kwenye zile nafasi kuna wazoefu, manake wale wanakuwa wanapata muda wa kujifunza na kuingia taratibu kwenye system ya timu, umeelewa?
Kwenye kikosi.
Yes. Ni kama tunavyozungumzia labda issue ya thamani ya uwekezaji wa vilabu, ndo kama hii, kwa sababu kuna utofauti kati ya kampuni ya kawaida na unavyowekeza kwenye kampuni ya kawaida na kwenye kampuni ya club.
Ndio. Na kwenye
Kuna sababu gani? Kwa sababu kampuni ya kawaida wasoma uchumi wanakwambia kampuni ya kawaida unaangalia ile traditional way ya kujua thamani ya kampuni kupitia asset, unatoa liability, unapata net worth ambayo net worth automatically ndo value ya kitu, si ndio? Lakini kwenye klabu uangalii vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia asset unaweza ukajikuta klabu kama vile haina chochote, japokuwa vina asset zile physical asset zina matter, lakini sio kwa ukubwa huo. Physical asset ndio kama uwanja, sijui uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi na nini na nini na nini, majengo yale nini, hizo ndo physical asset. Ila kwenye mpira hicho hakimati.
Lakini kwenye
Kwenye mpira kinachomata ni tunasema ni intangible, kitu ambacho hakishikiki wala hakionekani.
hakishikiki.
Ndio tunazungumzia brand value, kuna merchandise, kuna TV rights, kuna nini, kuna nini, ambapo sasa hiyo huwezi ukatumia hii traditional way ya kupata value.
Transfer.
Hapo sasa unatumia discount cash flow, maanake hii ina determine zaidi nini ambacho kitu kinaweza kikazalisha katika miaka ijayo. Ndio kama kwenye mpira sasa wa vijana
Kwa hiyo thamani tulioambiwa na ndugu zetu vipi ile?
umeamua kuunganishia. Of course
Vipi ile ndugu yangu? Ile itakuwa kweli au tumepigwa?
nimesikia kitu kimoja kwamba tumeshaambiwa na Ally Kamwe pamoja na of course Edo Kumwembe aliandika, alafu akaja Ally Kamwe akasisitizia kwamba wachambuzi hawatakiwi kuzungumzia mambo ya uwekezaji kwa sababu wachambuzi hiyo ni taaluma ambayo inatakiwa itolewe na mtu ambaye amebobea kwenye mambo ya uchumi, si ndio?
Ni taaluma za watu.
Of course kwa namna moja au nyingine wako sahihi, na mimi nishaye kupiga kelele kwenye hilo swala, lakini wanasahau kitu kimoja. Mchambuzi ana fani yake, yani ana kitu ambacho amesomea pia. Yani kuna mtu mwingine wakuta kwenye degree yake ana degree labda ya medicine, mwingine ana degree ya uchumi, mwingine ana degree ya lugha, mwingine ana degree ya wanasheria, lakini ni mchambuzi.
Ndio. Ya uchumi. Ya uchumi. Ni kweli. Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna wale wachambuzi ambao mimi naamini wanajua uchumi na kuna watu ambao wamesomea uchumi, ana uwezo wa kutoa mawazo kwa kiasi fulani kulingana na taaluma yao.
Yes.
Wasisahau hilo.
Ndio.
Kwani Privadinho si amesomea sheria, si ndio? Amesomea sheria, lakini mwisho wa siku alikuwa mchambuzi, na inapotokea swala la kisheria anashindwa kuisaidia timu yake kwenye mambo ya sheria kiasi kwamba inakuwa inagongwa za uso kwenye kesi nyingi.
Ndio.
Au unaongea uongo ndugu yangu? Si ukweli usiopingika. Kwa hiyo muda mwingine hata wale watu wenye taaluma zao wanafeli, kwa sababu mimi naamini, kwa mfano nikikupa huo mfano rahisi kwamba Yanga si wana wanasheria pale pale, lakini wanasheria pale wanashindwaga kesi, japokuwa ni wataalamu wamesomea sheria, lakini wanashindwaga kesi kwa sababu sheria inahitaji huo unatoa reference pamoja na vifungu vya kisheria.
Huo kweli. Wanafeli. Ndio.
Kama unazungumzia sijui jambo fulani, unatakiwa uangalie pia kulingana na katiba inazungumzia nini kwenye hayo.
Katiba.
Kama ni issue ya kikanuni, utakuwa uangalie kanuni yani unacheza na, yani sheria uzuri wake unacheza na vile vifungu. Sasa walikuwa wanashiriki. Kwa hiyo muda mwingine wataalamu wanaweza wasikupe picha halisi. Kwa hiyo ndio maana nikagusia kidogo, nikajaribu kuhusianisha kati ya ile timu inavyosajili wachezaji wadogo kwa ajili ya matumizi ya baadaye, ndio nikafananisha na hiyo namna ya kupima value kupitia kitu ambacho cash flow ya baadaye, ndio tunaita discounted cash flow, DCF.
Yeah. Ndio.
Watu wa uchumi watakuwa wananielewa, au pamoja na market revenue multiples, revenue multiples, revenue multiples, wasichukulie poa.
Wasikuchukulie poa Dulla. Vitu vinapanda bwana, sio uchambuzi tu.
Uchumi mimi bahati nzuri nimeusoma na economics ni somo ambalo nilikuwa nafanya vizuri.
Kwa hiyo naam, una haki kwa hiyo ya kutoa maoni yako.
Umenielewa? Na haki ya kutoa maoni kuhusu thamani, na bahati nzuri mimi sikupinga kama thamani ya Yanga haifiki bilioni 100, sikupinga.
Ndio.
Umeelewa? Nilisema kwa sababu Thamani ya klabu ni tangible, ndo ile seme vile vitu ambavyo ni vinaangaliwa zaidi kwenye thamani ya klabu, sio zile assets, physical assets, ni vile ambavyo ni intangible, ndo unazungumzia hizo TV rights, merchandise, sijui player transfer, kwa sababu kwa mfano kama ukija kwenye physical asset ina maana zile players transfers zinakuwa hazipo.
Mm. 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 Tangible. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zinapokuwa hazipo sasa, manake mpira watu hawaingizi fedha kupitia wachezaji, si wanaingiza fedha kupitia wachezaji, lakini ukijaribu kuangalia ile traditional way wanakuwa kama hawahesabiki, kwa sababu wachezaji wanaonekana kama sio physical asset.
Wanaingiza. Na haziwezi zikatumika njia zote kwamba wakajumuisha huku physical asset wakajumuisha na hizo intangible wakapata yani thamani jumuishi ya mm.
Yaani hiyo thamani ya klabu, thamani ya kawaida wanaangaliaga vitu kama hivi.
Mm.
Kwa mfano assets minus liability unapata net worth ambayo ndo value.
Mm. Mm.
Hiyo ni kanuni ya kawaida, yaani kwamba bana asset ndo vile vitu ambavyo vinaonekana, tuseme mali zile, unatoa liabilities.
Mm. Mali au miradi
Liabilities ni kama matumizi au madeni au nini nini hivyo.
matumizi ya
Kwa hiyo unapata ile net worth. Net worth ndo thamani ya kitu. Hiyo ni traditional way.
thamani halisi.
Sasa hiyo huwezi kwenye mpira uka apply, kwa sababu kwanza mpira pia unaendeshwa pia kwa madeni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano ukijaribu kuangalia vilabu vingine vina madeni kiasi kwamba ukitoa tuseme kipato wanachoingiza ukitoa na madeni ni sawa, hamna kitu, si ndio? Lakini kiuhalisia sio kweli.
Ndio.
Umeelewa? Yaani kwa mfano useme Manchester United ina deni kubwa kuliko mapato wanaoingiza, basi Manchester United haina thamani yoyote.
Eh,
Sio kweli.
sio kweli.
Kinachobeba thamani ni brand reach, ile global reach pamoja na brand yenye strength ya brand inakuja ina determine vitu vingi, na mwekezaji anapokwenda pale haangalii eti apate pesa kutumia zile assets za club.
Branding. Mm. Mm. Mm.
Yeye anachoangalia, anaangalia future cash flow ambayo anaweza akaipata kupitia merchandise, TV rights, players transfers pamoja na mambo kama hayo ambayo yanahusianisha na branding ya value.
Hapana. Mm. Ndio, sawa. Mm. Hapo hata mimi umenipa somo Dula.
Si umeelewa? Kwa hiyo yes, kwa hiyo tunaruhusiwa kutoa maoni yetu.
Umenipa. Mm.
Yes, tunaruhusiwa kutoa maoni yetu na niwaambie tu kuna wachambuzi ambao pia wanajua sheria, wamesomea sheria lakini wamekuja kwenye kwa sababu siamini mimi kama Tanzania kuna chuo cha uchambuzi.
Sawa. Hapana.
Nachoamini mimi ni kwamba kuna uchambuzi unaweza ukawa unaujua kwa sababu wewe ulikuwa mchezaji au umesomea coaching, umesomea mambo ya ukocha, ambazo hizo coaching zenyewe pia zinatolewa kwenye online courses hizi.
Uchambuzi ni kama karama fulani hivi. Mm. Mm.
Ndio kwa mfano kama mimi nimechukua leseni ya ukocha kupitia online courses.
Mm.
Umeelewa? Mpira nauelezea kiufundi na vitu kama hivyo, kwa sababu ninatumia muda wangu mwingi kusoma kupitia hizi courses za mitandaoni hizi hizi za online.
Ndio. Mm.
Unalipia sijui dola, una subscribe labda kwa mwezi dola 11, dola 12, naongeza maarifa.
Mm.
Nasikiliza watu ambao wako elite kwenye mambo ya michezo, naongeza maarifa.
Sawa. Mm.
Nasoma kuhusiana na vilabu vinavyo operate, naongeza maarifa. Yes, kwa hiyo wachambuzi kutoa maoni yao kwenye kila kitu wana haki, kwa sababu sio kila mchambuzi anajua amesomea mpira tu au amesomea ukocha.
Mm.
Kuna wachambuzi chungu mzima Tanzania. Tena naamini hamna fani ambayo inafanywa na watu ambao wamesomea vitu tofauti kama uchambuzi. Kuna madokta wachambuzi, umeelewa?
Wanasheria, wachumi.
Kuna wanasheria wachambuzi, kuna watu wa uchumi wachambuzi, umeelewa? Kuna watu wa psychology wachambuzi, unanielewa?
Mm. Mm.
Kuna wengine tu wametoka hata kwenye hawana fani kabisa, wamekuwa wachambuzi. Unaelewa? Kuna watu wana elimu ya mtaani. Unajua elimu ya mtaani? Elimu ya mtaani ndio elimu pekee ambayo inabeba kila kitu unachokijua wewe.
Teknolojia.
Hiyo ndo mtaani mtaani halisi hiyo.
Hiyo.
Hiyo unajua kila kitu.
Eh.
Wapo kwenye uchambuzi. Kwa hiyo wachambuzi wanatakiwa wapewe ile heshima ambayo wana nini. Unajua kingine nitumie fursa hii kuambia wale watu ambao walikuwa wananikosoa.
Mm.
Unajua kuna video yangu moja nilitumiwa na jamaa yangu moja.
Mm. Ndio.
Yeye ni mshabiki wa Yanga, akaniambia bwana, hii video nilizungumzia kuhusiana na kocha Romain Folz alifukuzwa Horoya ndani ya mwezi mmoja kwa sababu aliweza kutolewa kwenye preliminary round na Medeama ambayo aliosababisha yote ni Jonathan Sowah na kuwa kocha alokaa muda mfupi zaidi kwenye historia ya Horoya.
Mm. Mm.
Nikasema vitu kama hivyo, wakaona huyu jamaa reasoning zake ni ndogo, mbona Nasreddine Nabi alifukuzwa Al Merrikh ndani ya wiki tatu, akaja Yanga akafanya makubwa sijui na nini, lakini hawajui.
Mm.
Yaani hivyo vitu wanavyosema hivyo wao ndo hawajui, na ninaona kwamba wao ndo wana shida. Kwa sababu gani? Niulize mimi, Nasreddine Nabi kufika fainali ya kombe la shirikisho akiwa na Yanga sio kufaulu, ni kufeli. Amefeli.
Amefeli.
Of course amefeli. Mimi nakupa mfano, wewe kama kuna mtihani ambao uliwahi kuufanya ukapata maksi 95.
Mm.
Alafu at the same time ukaja kuufanya huo mtihani tena kwa mara nyingine miaka kadhaa mbele ukaja ukapata 75%. Zote ni A labda.
Mm.
Sijui A ya kipindi hichi kinaanzia ngapi? Kuna kipindi cha nyuma A ilikuwa inaanzia kwenye 75 mpaka 100.
75.
Ukaja ukapata A, lakini hapo ulipata 75, mwanzo ulipata 95. Hapo umedondoka, umezidi.
Umedondoka.
Sasa nikwambie kitu kimoja, Nasreddine Nabi anakuja Yanga pale tayari alikuwa ni mshindi wa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2012.
Ndio.
Kwa hiyo na maana pale Yanga kutochukua lile kombe amefeli tena. Tena mimi nazungumzia hivi kwa sababu AC Leopards ambao alikuwa anaifundisha 2012 akachukua kombe ni timu ndogo ukikompea na Yanga, hata kwenye fan base kwenye nini.
Mm. Na okay.
Alafu by the way ndio ilikuwa mara ya kwanza wanafanya debut kwenye group stage.
Kwa hiyo ni amefeli pakubwa.
Yani manake kwa mara ya kwanza wanafika group stage na ndio msimu huo wanachukua mpaka kombe kwenye group lao kulikuwa mpaka kuna Wydad.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kulikuwa mpaka kuna Wydad Casablanca ambayo ilikuwa goalkeeper wake alikuwa Yassine Bounou kipindi hicho 2012. Sasa mtu anakuja ananitolea hoja dhaifu eti oh, wewe unazungumzia sijui nini, mbona Nabi alifukuzwa? Mbona hii asemi kwamba bana huyu kocha aliwahi kuwa mshindi wa kombe la shirikisho mwaka 2012 tena akiwa na AC Leopards. Umeelewa? Na ndio inakuwa timu pekee mpaka leo tunavyozungumza kutoka Congo Republic kuwa mabingwa wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika toka imeanzishwa.
Mm. Mm.
Sio, unanielewa? Yes, kwa hiyo ukija ukitoa hivyo maana yake historia ilikuja tu kujirudia, na huku amefika fainali la hakuchukua, maana yake amedrop, alitakiwa achukue kombe lenyewe lile ili aweze kurudia ile rekodi yake ya mwaka 2012. Sasa mtu anakuja ananiambia oh, haya basi Romain Folz ana kombe gani kama kocha?
Ndio.
Kwa sasa mtu kama hujui basi
Unawaacha waendelee kutokujua
unaacha sasa. Mtu anatoa hoja dhaifu kama hiyo kweli ndugu yangu, na mtu anatoa hoja dhaifu.
kwa sababu hawataki na ukiwapa madini hawataki kupokea.
Unaelewa? Kuna mtu mmoja ameni DM amezungumza kitu ambacho cha ajabu. Nikabidi mpaka niangalie kwenye profile yake, nikaangalia tu yale mavazi yake, appearance tu, nikagundua huyu ni mtu wa hovyo.
Eh.
Amevaa kamodo kamemshika, yani kamemsiginya kwenye miguu mpaka nikasema huyu jamaa huyu naye ananishauri mimi huyu, huyu ananishauri mimi huyu. Yaani kamodo kamemfinya afu kavaa mshati nakwambia, afu ile picha kaipiga kwa mgongoni huko.
Eh. Eh.
Yaani mwanaume mzima unapiga picha mgongoni, yani kakaa kwa hivi eti.
Anaonyesha nini bwana?
Kimodo kimembana. Eti ananishauri eti wewe sijui video zako sijui nini. Nikacheka sana. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba hii Romain Folz ni kweli alifukuzwa Horoya ndani ya mwezi mmoja, alifeli, na alomfukuzisha kazi alikuwa Jonathan Sowah, sababu yeye ndo alifunga goli ambalo lilishindwa kuwafanya wa progress kwenda hatua ya makundi.
Ndio.
Na kama wanatolea mfano wa Nasreddine Nabi, niwaambie tu huo mfano wa kifo cha kuku, kwa sababu kifo cha kuku hakina misiba, hakina matanga.
Ndio. Mm.
Ni zaidi zaidi kuku akianza kutia dalili za kuumwa kwanza anachinjwa, analiwa. Umeelewa bana? Kwa sababu kocha Nasreddine Nabi ameshawahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho mwaka 2012 akiwa na AC Leopards, timu ndogo tu ambayo ndio ilikuwa ndo kwanza imeingia hatua ya makundi.
Mm.
Before mwaka 2010 na 11 haikuwahi hata kuingia hatua ya makundi. Inaingia hatua ya makundi for the first time, inachukua mpaka kombe. Ameshindwa akiwa na Young Africans. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana amefeli tu vile vile. Kuhusiana na ubingwa, Yanga sio mara kwanza kuchukua ubingwa.
Mm.
Before Yanga ilikuwa ishachukua ubingwa mara kibao. Kwa hiyo wanachojaribu kuzungumza hakina mashiko by the way.
Mm.
Niseme tu hivyo, hakina mashiko.
Hakina mashiko.
Hakina mashiko kabisa. Yes. But before yeye alikuwa washachukua ubingwa mara 27, ule ulikuwa 28. Unaelewa? Yes. Na baada hapo pia wakachukua, baada ya kuondoka yeye pia wakachukua. Kwa hiyo hakuna jipya alofanya. Yeah.
Ndio. Ndugu yangu, tukiwa tunaelekea kumaliza, ndugu yangu Heavyweight Dulla, natamani nipate mtazamo wako kwenye kumekuwa na ajenda zinapitapita zinanong'ona kwa chini kwamba rotation ya viongozi wa Simba kwa staili hii ambayo viongozi wa Simba wanakuwa wanajirudia wale wale kwamba Yanga anaweza akachukua ubingwa mbele ya Simba hata misimu 10. Ni mchambuzi mkubwa tu kalizungumza katika kituo fulani cha redio. Wewe unalisemeaje?
Of course ni maoni yake, ni maoni yake kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kuona mambo.
Mm.
Ila kwa upande wangu mimi naamini kwa hawa viongozi mpaka anaondoshwa anakuja mwingine ambaye amewahi kuhudumu pale, kuna kitu anakuwa kajifunza kwa nini kaondoshwa, anapewa nafasi ya kwenda kujirekebisha na kufanya tathmini kisha Unajua ni kwa sababu kwenye mpira, mbona kwenye makampuni mengine viongozi wanakaa hao hao mengi tu, makampuni mengi tu, mengi sana, umeelewa?
Mm. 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 Ndio.
Mbona watu hao hao? Kwani Bakhresa Group of Companies watu wanabadilikaje? Si wale wale tu, umeelewa? Na zaidi zaidi wanakuwa ni wale wale watu wa kifamilia. Mbona kampuni haiumbi wala haiwi chini, haiwi kama watu wa chini? Kwa hiyo ni notion tu, umeelewa? Hiyo ni notion tu ambayo inajengwa. Mimi nachoamini Simba baada ya muda itakuwa na watu wapya wengine. Umeelewa? Yes, baada kwani Barbara ameingia Simba mwaka gani? Si juzi tu.
Mm.
Maana Barbara hajaingia muda mrefu sana. Barbara baada ya kuondoka Senzo ndo akaingia yeye miaka hivi karibuni.
Kutoka Senzo ndo. Mm.
Bila shaka nafikiri kwa kati ya 2020 21 ile 2020 21 ndo aliingia.
Mm. Msimu mm. Yes.
Kwa hiyo ina maana hana muda mrefu hivyo.
Mm.
Ni kama tu alivyoingia engineer. Au unaongea uongo?
Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo sasa si tayari kashaingizwa mtu kama yule. Haya, huyu Madam Zubeda Sakuru CEO ana muda gani kwenye uongozi wa Simba?
Mm.
Ndio kwanza kaingia.
Ndo kaanza tu.
Sasa wanataka mtu aweje, yani aingie awe na vipi yani? Kwa sababu huwezi ukareplace wote. Magoli nani nani aondoke. Sasa wale ambao wanaingia nani anawapa direction ya kuanzia?
Nani anawafunda?
Umeelewa? Kwa hiyo kuna wengine pia wataingia mdogo mdogo wataingia, kwa sababu Barbara ndo nahesabia ndo bado hajafanya kazi muda mrefu Simba, ndo kaingia.
Mm.
Umeelewa? Yeye mara kwanza anaingia, baadaye mambo akaenda tofauti aka nini. Kwa hiyo safari anakuja kivingine. Umeelewa? Hata Ahmed Ally hana muda mrefu.
Mm.
Ndio, na Ahmed Ally si kiongozi, yuko kwenye idara ya michezo.
Ndio.
Au anaangalia idara zipi kwenye bodi tu ya wakurugenzi?
Pengine anaangalia hivyo.
Umeelewa? Kwa sababu hata kwenye digital kuna watu ambao kuna sura, kuna Tobias Sebastian, sio ana muda gani?
Sura mpya.
Anthony
Ana msimu mmoja tena nusu msimu tuseme.
Mlingo yule.
Na yeye vile vile. Mm.
Sasa watu wanataka vipi? Wanataka iweje yani kwamba watu waje wote wapya ili ni
Labda wanataka viongozi wale waliokalia juu kule juu.
yani anashindwa kusema. Unakuta mtu labda anatamani tu magoli asiwepo, basi anashindwa kusema, anakimbilia, anakuja na excuse, oh, viongozi wa Simba wako wale wale, wako wale wale vipi?
Anazunguka mbuyu. Mm.
Wako wale wale vipi? Yani wewe ulikuwa unatakaje?
Wanarudi hao hao.
Sababu mwisho wa siku kuna watu ambao wana govern bodi, kama bodi ina watu wengi. Wale wapya watatoa mseme taswira yao, idea zao mpya.
Eh. Mm.
Wale wajumbe wataangalia, watadiscuss kwa pamoja, tutapitisha, tutanini, tutanini, tutanini.
Watapitisha, tutapitisha. Mm.
Na hao wajumbe watawapa hawa formula, bana klabu kuna changamoto hizi na hizi na hizi, kuna hichi na hichi, tukiwaga hapa tunafanya hivi na hivi, na wao watakuja na ideas zingine. Kwa hiyo lazima muwe mna replace taratibu taratibu.
Mm.
Barbara naye atakuja kuwa mzoefu, atakuja wengine wapya. Yeye Barbara atakuja kuwapa direction wale wapya, na wale wapya wakishakuja kuwa wazoefu watakuja wapya.
Mm.
Ndio inavyoenda.
Mm.
Sasa utabadilisha tu vrrr, wote. Sababu hata Yanga pale kuna watu wapo miaka muda mrefu sana wapo na wataendelea kuwepo.
Mm. Wapo.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wasiwe na husda.
Mm.
Umeelewa? Wasiwe na husda na choyo, waache viongozi wafanye kazi yao, kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Na lipi la kumalizia ndugu yangu tufunge?
Kesho Simba Day. Cha kumalizia ni kwamba panapo majaliwa insha Allah kesho mapema saa 4 nipo pale dimba la Benjamin Mkapa.
Mm.
Lengo la kuwepo Benjamin Mkapa ni kwa sababu ya Simba Day, lakini pia nitakuwa natoa uchambuzi wa hadhara. Unajua uchambuzi wa hadhara?
Mm.
Yaani nasimama pale, mashabiki wanakuja pale, wanakusanyika na wachambulia kikosi cha Simba chote, Simba the way ilivyo, nitajibu maswali, nitazungumzia kila kitu kuhusiana na Simba, jinsi ambavyo msimu mpya upo.
Unawachambulia. Mm.
Kuna interview ya Coach Fadlu ameifanya kuhusiana na kikosi chake, nitachambua. Kwa hiyo watu watapata nafasi ya kuona uchambuzi wa ana kwa macho, uso kwa macho, sio tu kuliona kwenye simu na nini, watauona uso kwa macho. Na hii ni kwa sababu kuna watu wengine ambao ni waerevu hawapati nafasi ya kuingia kwenye mitandao, kwenye simu na nini, kupata uchambuzi ambao ni wa kierevu
Mm. Lakini pia watu wapate nafasi ya kukuuliza maswali man to man.
na kuuliza maswali. Lakini kumbuka pia wengi unakuta katika wale watu ambao wanakusikiliza kwenye mitandao kuna waerevu na kuna watu ambao sio waerevu, watu wa hovyo. Sasa ile maana yake ni kwamba unaweza kukuta wengi wa hovyo ndo wanakuja wana comment, mtu hajui ana comment, mtu yani haeleweki mpira hajui ana comment, yani changamoto yani, mwingine anatukana, mwingine nini. Sasa unapokuwa pale manake utapata watu wengi waerevu, alafu wale wenye moyo wa kuipambania, kwa sababu mpaka mtu anatoka kwake anaenda uwanjani, manake huyu ana moyo wa kwenda kusupport team na nini. Kwa hiyo yule anatakiwa apewe kile ambacho anastahili kupewa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nawapa pale kuanzia saa 4 kamili Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu mwingine labda ana ndoto za kupiga picha na wewe, hajawahi kukuona kokote na vitu kama hivyo, atapata nafasi pale ya kuja kunipiga picha na mimi.
Ndio.
Mwingine ana kizawadi chake alikuwekea muda mrefu, anataka kukupa, anashindwa kujua anakupataje, anakuwa ananipata pale, kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo nitawapa uchambuzi huo mapema sana kesho, ndani ya lisali moja tu hivi, ili na Simba nao wapate kwenda kupata burudani ya klabu ya Simba.
Kesho hiyo watu wasogee pale. Naam. Bana, ndo kama hivyo ulivyosikia, Dulla Heavyweight anakuambia kesho majira ya saa 4 asubuhi atakuwepo nje ya dimba la Benjamin Mkapa pale akitoa uchambuzi mubashara kabisa. Mpaka hapo hatuna la ziada. Ciao.